Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nitaielezea siku ya Alhamis. Kwa idhini ya Allah, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Katika siku ya Alhamisi saa 1 ni saa ya kuandika makombe ya mahaba. Kwa yule mtu anahitaji au yule mganga anahitaji kuandika makombe ya mahaba kumwandikia mteja wake akafanikiwa jambo lake la mahaba, au yule mganga anahitaji kuandika makombe ya mahaba kumpa mtu, au yule mtu anahitaji kuandika ujumbe wote wa mapenzi kwa ajili ya mtu wake. Basi ukiandika kombe la mahaba saa 1 asubuhi, basi lile kombe litakuwa lina nguvu ya haraka sana, litakuwa lina nguvu mujarabu ya kwenda kutoa majibu. Saa 2 ni saa ya wasiwasi ya asubuhi. Hata saa 2 ya usiku katika siku ya Alhamisi, saa 2 ni saa ya wasiwasi, yaani mtu anakuwa na wasiwasi. Ila saa 3 ni saa ya kuanza safari na utafanikiwa. Safari ya aina yoyote, yani umekusudia kwenda kuomba kazi katika siku ya Alhamisi, au saa 3 ya usiku umekusudia kuanzisha jambo lako lolote, basi litafanikiwa, iwe biashara, iwe kitu chochote ukaanzisha nacho safari, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Na saa 4 ni saa ya wakubwa, namaanisha saa 4 katika siku ya Alhamisi ni saa ya majini wao kufanya kazi zao, iwe saa 4 ya asubuhi na saa 4 ya usiku, basi ni utawala wa majini wao kufanya kazi zao na viumbe vingine. Na saa 5 ni saa ya kuvunja ndoa, kufarakanisha. Unahitaji kumfarakanisha mtu na mke wake au mtu na mume wake, basi saa 5 ukiitumia, iwe saa 5 ya asubuhi au saa 5 ya usiku katika siku ya Alhamisi, basi ile ndoa itavunjika. Yaani ukiuchoma zile dawa, bwana fulani bin fulani, mimi nataka nikutenganishe hivi na hivi, ndivyo itakavyokuwa. Na saa 6 ni saa ya mapenzi, yani saa 6 ya mchana na saa 6 ya usiku, ukiutumia muda huo kuzungumza vizuri na mpenzi wako katika siku ya Alhamisi, atakusikiliza. Kama ulikuwa unamtongoza, atakusikiliza kwa umakini na utapata majibu mazuri. Saa 6 hiyo. Au unahitaji kupanga jambo lolote kwa wale wanandoa wa mke na mume au mtu na mpenzi wake, unahitaji kupanga jambo lenu liende katika mafanikio, basi litafanikiwa. Au ukakoga dawa za mapenzi kumvuta yule mke au mume aliyekuterekeza, aliyekuacha, basi ukitumia saa 6 ya mchana na saa 6 ya usiku, basi dawa yako itafanya kazi na itajibiwa. Saa 7 ni saa ya kuangamiza mashetani, yani majini. Yule mtu ambaye ametupiwa majini wabaya, au yule mtu ambaye amefanyiwa husda ya kishirikina, yani uchawi, basi saa 7 ni saa ya kuangamiza, yani ukikoga zile dawa katika siku ya Alhamisi, basi hakika utawaangamiza wale majini na kukimbia haraka sana ukitumia dawa sahihi katika siku ya Alhamisi, saa 7 ya mchana au saa 7 ya usiku. Na saa 8 ni saa ya mapenzi ya mchana iwe ya usiku, ukiutumia muda huo mzuri wa kuzungumza na mpenzi wako au kupanga naye jambo lolote katika maslahi ya maisha yenu, basi atakusikiliza. Au ukakoga dawa za mapenzi ukamvuta mke au mume alikuterekeza, hataki kukusikiliza, ukitumia huo muda basi, au ukachoma dawa, basi utamvuta kwa haraka sana. Na saa 9 ni saa kufarakanisha maadui. Yaani katika maisha yako katika siku ya Alhamisi umeandamwa na maadui, sasa unahitaji kuifanya katika siku ya Alhamisi, basi wale maadui unawatenganisha katika siku ya Alhamisi muda wa saa 9 ya mchana na ya usiku. Ukitumia dawa ukakoga ukachoma, bwana fulani bin fulani, nyinyi watu fulani hivi na hivi na hivi, basi utawaangamiza na watafarakana wao kwa wao, na ule uadui ambao wameuelekeza kwako watauacha. Na saa 10 ni saa ya kuvunja ndoa. Yaani mke na mume au mtu na mpenzi wake, mjitahidi sana muda wa saa 10 katika siku ya Alhamisi, basi msizungumze zungumze sana, hata kama mko pamoja, mnaweza mkasababisha ndoa ikavunjika katika siku ya Alhamisi. Au yule mtu anahitaji pia kuvunja ndoa ya mtu, basi watu wanaitumia sana muda wa saa 10. Na saa 11 ni saa ya mapenzi, kuzungumza jambo lolote na mpenzi wako unayemhitaji, unayemtafuta mchumba wako, au ukakoga dawa zako za mapenzi, basi saa 11 ni saa ya mapenzi. Na saa 12 pia ni saa ya mapenzi, iwe ya usiku iwe ya jioni. Kwa tiba pamoja na dua, wasiliana na mimi DR. MUSSA kwa mahitaji ya tiba pamoja na dua. Kwa wewe unayesumbuliwa na maradhi ya kansa, unasumbuliwa na UTI sugu, unasumbuliwa na stroke, yani umeparalyze, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na maradhi ya bawasiri, unasumbuliwa na uzazi, unasumbuliwa na nguvu za kiume, unasumbuliwa na HIV, basi wasiliana na mimi DR. MUSSA kwa idhini ya Allah. Ndani ya wiki moja unapata majibu katika dawa zangu. Au unahitaji kumvuta mke au mume au mpenzi aliyekuacha, ni ndani ya siku 3 anarudi kwenye himaya yako na anakuja anakupa kile ambacho wewe unakihitaji, na atatulia na atakusikiliza. Ukiwa nje ya nchi unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA kwa tiba pamoja na dua, bonyeza alama ya jumlisha 255 718 58 9352 au 255 784 120 592. Wa hadha.